Kazi. Wamama wa leo nawapongeza kwa sababu mko vizuri kiuchumi.
WCC
Nimepita hapo nje, nimekosa mpaka parking. Mmejaza magari hapo.
Christian Center.
Naambiwa, nauliza mbona parking hapa hamna? Naambiwa wamama wamejaa kwenye semina huko, magari yamejaa hapa, parking zimejaa. Nawapongeza, nawapa big up kwa kutafuta hela. Mko vizuri kiuchumi. Lakini pamoja na pongezi za kwamba mnatafuta hela, ukitanguliza hela mbele ukasahau mume nyuma, hata hizo hela zinakuwa chungu, hautazi enjoy. Ndio maana leo hii wengi mnazo hela, hata hapa napozungumza, mna vibiashara, mna miradi, mna mashamba, wengine mna nyumba zenu ambazo hata waume zenu hawajui, wengine mna magari hata waume zenu hawajui mliko yapata. Mishemishe mnazo nyingi, lakini mnateseka kwenye ndoa. Mlio wengi, you are not enjoying your marriage. Uko ndani ya ndoa, gari unalo, nyumba mnayo, mnakula vizuri, watoto ndio umezaa, but you have no happy. You are not happy. Unahitajika umakini wa makusudi katika kazi, kwamba lazima utenge muda wa kwako na mumeo, wa kwako na familia. Usiwe busy kiasi kwamba kazi zikachukua nafasi kubwa mpaka mume akawa anaenjoy muda wake mwingi na watu wengine nje, lakini sio na wewe, kwa sababu hakuna mfalme ambaye hana malkia. So ukimtreat yeye kama mfalme, in return yeye atakutreat wewe kama queen. Ndio maana saluni hautajipeleka, nguo hautajinunulia, kuanzia za ndani mpaka za nje, itakuwa ni bili yake. Watoto atasomesha, kwa sababu anasomesha watoto wa malkia. Make him a king. Na narudia kusema huo sio unyanyasaji wa kijinsia, ni techniques za kuishi na mume kwa muda mrefu, kwa miaka mingi. Otherwise ukibisha bisha utakaa naye miaka miwili.
Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Kazi. Wamama wa leo nawapongeza kwa sababu mko vizuri kiuchumi. Nimepita hapo nje, nimekosa mpaka parking. Mmejaza magari hapo. Naambiwa, nauliza mbona parking hapa hamna? Naambiwa wamama wamejaa kwenye semina huko, magari yamejaa hapa, parking zimejaa. Nawapongeza, nawapa big up kwa kutafuta hela. Mko vizuri kiuchumi. Lakini pamoja na pongezi za kwamba mnatafuta hela, ukitanguliza hela mbele ukasahau mume nyuma, hata hizo hela zinakuwa chungu, hautazi enjoy. Ndio maana leo hii wengi mnazo hela, hata hapa napozungumza, mna vibiashara, mna miradi, mna mashamba, wengine mna nyumba zenu ambazo hata waume zenu hawajui, wengine mna magari hata waume zenu hawajui mliko yapata. Mishemishe mnazo nyingi, lakini mnateseka kwenye ndoa. Mlio wengi, you are not enjoying your marriage. Uko ndani ya ndoa, gari unalo, nyumba mnayo, mnakula vizuri, watoto ndio umezaa, but you have no happy. You are not happy. You have no peace. Hakuna amani. Wanawake wengi hawana amani na ndoa zao. Wanawake wengi hawana furaha na ndoa zao. Why? Kwa sababu walishindwa kujiconnect vizuri na wanaume, na mwanaume ukishindwa kujiconnect vizuri anakubwagia mzigo. Akishakata ile network ya ndani, unabaki ni mzigo wako. Na ndio maana leo kuna wanaume wengi wana hela, wanafanya kazi, wanafanya biashara, lakini hawakutunzi. Unajitunza mwenyewe. Unajiuliza, mimi mbona mume wangu anafanya kazi? Mimi mbona mume wangu ana hela? Mimi mbona mume wangu anapokea mshahara mkubwa, lakini zile zinaendaga wapi? Hakuna maendeleo unayoyaona anayafanya ya kifamilia, lakini hela anapokea, biashara unaona zinaenda.
Na wewe kwako haziji. Usipojipeleka saluni utachakaa. Usipotengeneza uso wako utachuja. Hashughuliki na wewe, na sio wewe tu, hata watoto. Sasa hivi wanaume wasomeshwi watoto. Ninyi hapa ndio mnaosomesha watoto. Nikianza kuuliza hapa mmoja mmoja kuhusiana nani alilipa ada za shule, asilimia kubwa ya ada za shule zilizolipwa zimelipwa na mwanamke. Ukiuliza mavazi, watoto nani anaonunuliaga nguo? Ni mama, kwa hela zake, sio kwa hela ya baba. Sio kwamba baba anatoa hela ukanunue nguo. Mama ndo anapiga mishemishe, ananunua nguo. Kwa hiyo tunafanya kazi nyingi mpaka wakati ambako tunaweka kipaumbele kwenye kazi na kusahau mahusiano, na hilo likifanyika linasababisha tena hizo hela badala ya kuwa furaha na baraka kwetu inakuwa maumivu. Unapata hela lakini hela hizo hizo zinakuumiza. Kwa nawashauri kwamba unahitajika umakini wa makusudi katika kazi, kwamba lazima utenge muda wa kwako na mumeo, wa kwako na familia. Usiwe busy kiasi kwamba kazi zikachukua nafasi kubwa mpaka mume akawa anaenjoy muda wake mwingi na watu wengine nje, lakini sio na wewe. Nyumbani ni mahali kwa kulala tu na sio kuja kuenjoy. Mtu mwingine nilikuwa namfanyia kazi ananiambia mume wake akifika nyumbani anaingia mpaka ndani ya geti kabisa, wanafunga na geti, ila ashuki kwenye gari. Anabaki kwenye gari saa 3, saa 4, saa 5, saa 6, saa 7 ndo anafungua mlango. 4 hours. Wakati huo watoto walishalala, mama watoto wanakuja kumsalimia kwenye gari. Hi daddy, hi. Ambaye kwenye gari. Endelea na shughuli zake. Yuko nyumbani lakini hayuko hata ndani ya nyumba. Huyu hata tendo la ndoa atakula saa ngapi? Kwanza anakuja ashakula. Yaani mpaka hapo chakula cha hotelini kala, tendo la ndoa kala, nyumbani ni kwa kulala tu, kesho kuamka kuondoka. Kwa nini? Kwa sababu baadhi ya wamama wamekuwa busy kiasi kwamba hawana muda na familia, hawana muda na waume zao. Ukitoka biashara mjini unapeleka biashara mpaka nyumbani. Kwa hiyo mjini unafanya biashara, kurudi nyumbani biashara zinaendelea. No time na watoto, hakuna muda na watoto, hakuna muda na familia. Watoto wakiwa na matatizo yao wanaenda kuwaeleza watu wengine nje, lakini sio mama. Wamama wengi leo hawana connection na watoto. Na nataka niwaonye kwa sababu mtaumia sana mkizeeka. Utakapozeeka utahitaji msaada wa watoto, na watoto ambao ulikuwa huna attachment nao hawatakutunza hata kidogo. Watakuwa busy na familia zao na wake zao na waume zao, hawakumbuki mama wala baba. Na wakati wewe una nguvu tena zile za kutafuta biashara ulizokuwa unazifanya, una. Kwa hiyo naomba sana weka attachment na watoto, na hasa watoto wadogo. Sasa hivi kuna kichaa kimeingia kinaitwa kichaa cha boarding school, na watu wengi wanadhani ni maendeleo, kumbe ni ujinga. Mimi nauitaga ujinga. Unakuta mzazi kwa sababu ya mishemishi za town, katoto ni kadogo anakapeleka boarding school ili apate time ya kupiga kazi. Boarding school kwa watoto wadogo it's a killing, ni mauaji. Boarding school kwa watoto wadogo ni ukatili. Wenye shule mnisamee, lakini I have to tell you the truth. Sisi kwenye psychology wanasema hivi, kuanzia miaka 4 mpaka miaka 11 hadi 12 mtoto anatakiwa akae na wazazi. Sio na bibi, sio na mjomba, sio na shangazi, wazazi. Kwa nini? Kwa sababu katika hichi kipindi cha miaka hii kuanzia mwaka wa 4 mpaka miaka 11, hiki ndio kipindi pekee cha mwanadamu ambacho ndio wazazi wanaweza kutransfer vitu kutoka kwao kwenda kwa mtoto. Mwanaume amebeba asilimia 82, inaitwa a child well-being. Asilimia 82 ya kumfanya mwanadamu aweze kujipenda, kujikubali, nidhamu, kuwa na discipline, kuwa na wisdom, hekima, kuwa na direction. Hii misuli yote iko kwa mwanaume, haiko kwa mwanamke. 82%, asilimia 82. Mwanamke amebeba 18%. Upendo ndio mwanamke amebeba hizo misuli. Huruma haiko kwa mwanaume, iko kwa mwanamke.
Sasa ukikachukua kaka toto ukakapeleka boarding school, hiki kipindi kikapita, huyo mtoto sio wako tena. Usitegemee atakuja kusema I love my mother, I love my father. Itakuwa tu ni baba kwa sababu ulimleta duniani, mama ulimleta duniani, lakini ile attachment itakuwa haipo. Kwa hiyo nataka niwashauri, usipeleke mtoto Tukuyu, kaa naye. Usipeleke mtoto kwa bibi, kaa naye. Mtoto asilelewe na bibi, alelewe na mama mzazi. Kama baba yupo na mama yupo, that's the good deal. Baba na mama walee watoto. Leo hii kuna shida, single mothers ni wengi kuliko wale ambao wanaolewa. Na hata wao walioolewa kwenye ndani ya ndoa, huko nako ndo vurugu hizo ambazo hawana attachment na watoto. Kwa hiyo priority isiende kwenye kazi, iende kwa mume na iende na kwenye familia. Na wale wasomaji wa Biblia, unaweza ukaandika Zaburi 45 mstari wa 10 hadi wa 11. Maandiko yanasema mume ni mfalme. Mumeo ni mfalme. How do you treat a king? Mfalme unampa treatment gani? Mtu akija kama rais hapa, heshima gani ambayo tutampa? Ya hali ya juu. So nataka ujue kabisa kwenye mentality ya mwanaume na katika mfumo ambao Mungu amemuumbia mwanaume, mwanaume ameumbwa kama mfalme. Na huu sio unyanyasaji wa kijinsia. Maana leo tuko kwenye karne ambayo tunafundishwa kwamba tuko sawa, huku na huku ni sawa. Lakini ukija kwenye neno la Mungu hakuna usawa. Neno la Mungu linasema mume ni kichwa. Na katika mwili mzima wa mwanadamu, kiungo ambacho ni sensitive na very expensive kuliko kiungo kingine chochote ni kichwa. Ukikatika mguu, kupata ajali katika mguu, utaendelea na maisha, maisha yataendelea. Mkono ukikatika, maisha ndio utasikia maumivu, lakini maisha yataendelea. Utakuwa ni mlemavu wa mkono, utakuwa ni mlemavu wa mguu. Hata ikikatika yote miwili, utakuwa ni mlemavu wa miguu. Lakini hakuna mlemavu wa kichwa. Umeshakuona mtu amepata ajali, kichwa kimeharibika, wakaamua kukikatia hapa shingoni. Wakasema tunatoa hichi kichwa, lakini mwacheni tutaziba hapa aendelee na maisha. Kichwa kikikatika, everything has gone down. Mume ni kichwa. Kwa hiyo ule usawa unaosema usawa, sisi kwenye Biblia hatuamini usawa, tunaamini mume ni kichwa, ni kiongozi cha familia. So maandiko yanamuita mume ni mfalme. Na ukitaka kumpata, treat him as a king. Vitu vidogo sana. Kama ni kikombe, tafuta kikombe chake. Wewe na kikombe maalum kabisa. Jamani, nani dada, nani Stella, hebu naomba hichi kikombe mtu asikiguse. Hichi kikombe cha baba hichi. Tafuta kikombe chake na ajue kwa sababu hichi ndio kikombe cha baba. Niliwaambia wanaume wana hiyo ego. Ataanza kujifeel wow, yani kumbe nyumba nzima kuna kikombe changu maalum cha kwangu. Wewe dada, mbona umemwekea baba chai kwenye ile kikombe kingine? Hebu toa, hebu leta kile kikombe chake. Hiyo. Hiyo ndio mwanaume anataka. Jamani, hii sahani ya baba mtu asilie. Hii sahani ya baba. Hiyo ndio mwanaume anataka. So mwanaume ana ego. Hiki kiti nani amekalia jamani, kiti cha baba hichi, hebu rudisheni pale. Hiyo ndio mwanaume anataka. Give him the best treatment. Sababu ni kichwa. Kama mkiwa mnakula nyama ya kuku, usimpe miguu, usimpe utumbo. Na sio utumbo tu tena, usishare naye mkatoka ngoma draw. Kwamba yeye paja la kulia, wewe la kushoto, ngoma draw. Kama vipande viko vitatu, mpe yeye kimoja, mpe yeye viwili na nusu. Sio hata viwili. Yaani unampa vile viwili, alafu kile kimoja cha kwako pia unakikata katikati. Unampa yeye viwili na nusu, wewe unakula nusu. Kama mnakula nyama na kuna vifinyango 8 na ninyi mko watatu pale au wanne, mpe yeye vitano. Alafu nyinyi gawaneni gawaneni hivyo vitatu vitatu, hata kama ni kwa kuonjaonja kidogo kidogo hivi. Hiyo ndio mwanaume anataka.
Kwa sababu kuna siri katika hilo jambo. Ukifanya hivyo kuna siri. Kuna siri mbili. Siri ya kwanza, hawezi kula hivyo vyote. Yaani intention atakayokuwa ameipata itakuwa imemuingia kwa kiwango kikubwa. I can't believe my wife ananipa hizi zote alafu wao wanabakia na hizi. Atarudisha. Hiyo ni ya kwanza. Lakini ya pili, akipata ile feeling ya mfalme, ukimfanya mumeo akawa mfalme, atakufanya wewe uwe malkia. Kwa sababu hakuna mfalme ambaye hana malkia. So ukimtreat yeye kama mfalme, in return yeye atakutreat wewe kama queen. Ndio maana saluni hautajipeleka, nguo hautajinunulia, kuanzia za ndani mpaka za nje. Itakuwa ni bili yake. Watoto atasomesha, kwa sababu anasomesha watoto wa malkia. Make him a king. Na narudia kusema huo sio unyanyasaji wa kijinsia, ni techniques za kuishi na mume kwa muda mrefu, kwa miaka mingi. Otherwise ukibisha bisha, utakaa naye miaka miwili. Miaka miwili unatimuka, miaka miwili unatimuka. Wengi wamefanya hivyo. Leo hii ni singles. Sasa umekuwa single kwa sababu ya kipaja tu cha kuku, ulishindwa kumpa kile kinusu ukabaki nacho. Mimi bwana lazima tugawane nusu kwa nusu. Make him a king, he will make you a queen.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.